Leo kwa mara ya kwanza kabisa Tanasha ameonyesha kumsapoti Zari na kusapoti kile kitu ambacho Zari amekifanya kwa Diamond Platnumz. Wiki iliyopita kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, na Zari alimtukana sana Diamond Platnumz kwa kitendo ambacho alikifanya, lakini pia kwa vitendo mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya. Na Zari kupitia huo ujumbe aliweza kuelezea kwamba anakerwa sana kuona kwamba wanawake wengi ambao Diamond Platnumz amedate nao huwa wanapendelea sana kumwongelea Zari ili tu kutafuta kiki na vitu kama hivyo. Na Zari anahisi kwamba mwanamke yoyote ambaye ametoka na Diamond Platnumz inakuwa ni ngumu sana kukaa bila kumwongelea, kwa sababu anajua tu akimwongelea Zari lazima aweze kusikika na lazima kiki yake iweze ikatembea vizuri kabisa. Na hapa Zari alikuwa anamaanisha Fantana, lakini pia alikuwa anamaanisha Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa pia zamani alikuwa anapendelea sana kumwongelea Zari the Boss Lady. Sasa Zari akasema kwamba Diamond Platnumz, wanawake zako uliozaa nao ni lazima waweze kuniongelea mimi ili na wenyewe waweze kusikika. Sasa watu wengi wakawa wanahisi kama Zari anamwongelea Hamisa Mobetto hapo, na moja kwa moja Tanasha Donna amepata huu ujumbe wa Zari the Boss Lady, na Tanasha ameweza kuongea kitu kifuatacho moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi Tanasha amekuwa ni mtu ambaye haposti sana, lakini jana alipata muda na akaamua posti, na moja kwa moja akaposti jambo hili kuhusiana na issue nzima ya Zari the Boss Lady iliyotokea kuanzia wiki iliyopita. Watu wengi sana walikuwa na shauku kuona kwamba Tanasha atasemaje, na hatimaye Tanasha amefunguka na ameweza kufanya kitendo kifuatacho kuhusiana na issue nzima ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa tunashangaa Tanasha ameonekana ni kama amesapoti kile kitu ambacho Zari amemfanyia Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo linashangaza watu wengi sana, kwa sababu Tanasha ameposti picha zake nzuri kabisa na pale chini ameandika mapya, yani kwamba kuna jipya lolote ambalo limetokea mtandaoni, kwa sababu yalikuwa kidogo nje ya mtandao. Lakini Tanasha alipouliza hivi, watu wengi wameona kama ni kejeli ya Tanasha Donna kuuliza swali kama hili, na watu wengi wanasema hapa Tanasha Donna ana relate situation ya Zari kumtukana na kumchamba Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna alivyoandika mapya ni kama amefurahia kile kitu ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz, kwamba Zari amemuweza kweli kweli Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekifanya. Hivyo kwa mara ya kwanza ni kama Tanasha Donna amemuunga mkono Zari the Boss Lady kwa mambo yote ambayo yametokea. Na post ya Tanasha Donna kuandika mapya, pale chini kuna comments mbalimbali pale ambazo zimepatikana. Watu wengi wanasema Zari amemchamba Diamond Platnumz, Zari amemtukana Diamond Platnumz. Hayo ndio mapya ya Instagram, haya ndio mapya ambayo yametokea wakati Tanasha alikuwa yuko busy kabisa na maisha yake huko Nigeria na sasa hivi yuko Kenya. Basi Tanasha Donna amepata kusikia taarifa hizo za msanii Diamond Platnumz kuchambwa na Zari the Boss Lady, na hilo ndio jambo ambalo huenda limemfurahisha Tanasha Donna. Lakini Tanasha alivyoandika hilo na ukilinganisha situation ambayo ipo sasa hivi moja kwa moja kupitia Instagram kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zari, watu wengi wanasema Tanasha hapa ni kama ameonesha kijembe kwa Diamond Platnumz, yani kama na yeye amesema hatimaye Diamond Platnumz yamemkuta, hatimaye mtu ambaye ana sauti ameweza kumuonesha Diamond Platnumz jeuri yake. Na hapa ni kama Tanasha Donna alikuwa anamsupport Zari kwa kile kitu ambacho amekifanya kwa Diamond Platnumz, ndio maana amesema mapya kwa kejeli kabisa. Basi hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna kuonesha kusupport kile kitu ambacho Zari amekifanya. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.